Sisi kama wadau kuna zile tatu ndo tumejikita zaidi, ambao ni harm reduction, watu ambao wametumia dawa za kulevya kuweza kutibika, kupunguza madhara. Kuna demand reduction ambayo hii ni kuzuia watu wasitumie dawa za kulevya, maanake ni youth na jamii yote kwa ujumla, watu wajue tatizo la dawa za kulevya na wasitumie. Lakini kuna hii collaboration. Hii collaboration ni according na mwongozo, sisi tunaichukua kwenye content, ndio maana tuko hapa na nyinyi. Kwenye mapambano dhidi ya dawa za kulevya wanasema wenyewe ni wote, si tatizo la mtu mmoja na wala si mapambano ya mtu mmoja. Kwa hiyo hii collaboration kwa serikali ina international, zone na regional, local, lakini kwetu sisi tunaichukua nyinyi na serikali ndio tumeiweka hapo kwenye objective hizo hapo mtakuwa mnaziona ni utoaji wa elimu, ushauri na upimaji wa HIV, lakini kuwawezesha vijana kiuchumi, especially wale ambao wana risk behavior za kutumia, lakini wale ambao wametumia wawe na stadi za kazi. Lakini kama si hatufanyi, tumeona kuna wadau wanafanya, tuna linki huko. Lakini pia tuna kundi la wanawake wanaotumia dawa za kulevya, ni treatment magonjwa ya zinaa, lakini pia kwa linki kwa kwenye huduma hizo. Ndio objective zetu. Kama tunavyosema kwenye collaboration, Gift of Hope Tanga haiko peke yake, tuko wachache, lakini hatuko peke yetu. Tuna asasi ambazo zinafanya hizi intervention. Kwa hiyo hapa nimeweka CSO zinazo implement huduma ya methadone ambayo iko kwenye kituo cha hospitali ya Bombo. Kuna Gift of Hope, tuna provide hiyo services, kuna Tanga Drug Free Organization, kuna Oyabi na Yovaribe. Tuko wanne. Tunahitaji watu wengi waendelee. Kuna CSO zinazofanya huduma ya sober house. Juu ya tatizo la dawa za kulevya, Tanga jiji ndio kuna sober house pekee yake, ziko tatu. Ndio kuna hawa Gift of Hope tupo Kange, tuna Tanga Drug Free Organization iko Mwakidila, kuna Courage on Recovery iko Sahare, lakini tuna Hama. Hama wana provide service kwenye mental health institution. Kwa hiyo wanaingia kwenye hizi huduma za sober house, lakini yao wao ni ile community base, wanaenda nyumba kwa nyumba kuwahudumia watu wenye tatizo la dawa za kulevya na lakini matatizo ya afya ya akili. Tulipanga target zetu zinaonekana hapo, lakini kwenye 2022 tulipanga watu 168, tumeingiza kwenye mati watu 108. Mwaka huu tunaenda vizuri mpaka dakika hii 2023 tumelink kwenye mati watu 71 na mwaka haujaisha, target ni 120. Kwa hiyo nadhani tutaenda kufanikiwa. Mwaka jana kidogo target haikuwa realistic. Kwa hiyo kwenye mapping tuna watu tumewaibua kwenye wilaya tofauti tofauti, lakini jumla kwenye tumeenda Tanga jiji, tumeenda Muheza, tumeenda Korogwe, tumeenda Pangani na Mkinga. Watu tuliowaibua 1035 heroin user. Challenges. Kwanza, wanawake wanaotumia dawa za kulevya kujionyesha, kwa sababu kuna stigma. Hiyo challenge ya kwanza. Challenge ya pili, familia hazisapoti, kuna high stigma. Yaani familia inakuletea mteja, mimi nimeletewa wapo kule soko, watu wanamdrop tu, mwache mwenyewe na dunia yake. Kwa hiyo unakuta familia hawasapoti hizi huduma, wanatuachia sisi mzigo. Lakini kuna ilikuwa ni low number of enrollment kule kwenye mati, kuna utaratibu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine naambiwa labda kwa wiki watu watano, au wiki hii msiingize, wiki hii muingize, na kuna utaratibu. Kwa hiyo muda mwingine una watu wengi nje, lakini hawawezi kuwaingiza kwa wakati. Kwenye pre-mat session kuna client hao mwazungumza wa wilaya za nje, utaratibu wa pale kwenye mati alikuwa wiki 2 mtu afundishwe ili aingie kwenye huduma, lakini yuko Pangani, yuko Muheza, tena Pangani yenyewe Kipumbwi, unawezaje kumpata wiki 2 umfundishe? Kwa hiyo kwenye pre-mat session wale client wa nje, lakini ukiondoa hii kuja kwao, ushamuingiza kwenye huduma, atoke Kipumbwi kila siku aje kunywa dawa Bombo. Kwa hiyo kumekuwa na hii changamoto na lot of wana drop out, na kuna gap ya defaulter, wale client washaingia kwenye huduma afu wana drop kwenye dawa, haswa hawa nje, Korogwe, Muheza, Mkinga, wapi. Na issue ni nini? Transport. Yaani familia stress, kwa sababu kwenye addiction mlengwa huduma na familia, mmoja akiachia bajaji inaanguka, maana ni mwendo wa bajaji.
Katika kipindi cha kutoka mwezi Julai 2020 mpaka 2023, shirika limeweza kuwafikia waraibu watumiaji hizo dawa za kulevya wanaume 701 na wanawake 9 katika wilaya za Muheza na Pangani, na kati yao wanaume 210 na wanawake watatu tuliwapatia rufaa kujiunga na matibabu ya utegemezi wa dawa za kulevya kwenye kliniki ya methadone iliyopo katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga pale Bombo. Lakini pamoja na mafanikio ya machache, kuna changamoto kadhaa kadhaa ambazo lakini zinafanana na alizozisema mtangulizi. Sisi changamoto zetu jamani zinafanana, lakini kuna moja tu nitaiongezea, hii imejikita zaidi kwenye swala la sheria. Bado sheria inamuona inamcriminalize drug user, wakati ukija huku inakinzana na wataalamu wa matibabu. Wataalamu wanamuona mraibu ni mgonjwa na ni ugonjwa sugu na ni ugonjwa ambao matibabu yake huchukua muda mrefu, lakini ukija kwenye watunga sera huku wanakuja kumwona mraibu kama ni mhalifu, hatimaye anakamatwa na kupelekwa magerezani. Sisi kila siku hapa tuna watu ambao tunahudumia, wako kwenye kliniki za methadone, wako kwenye shughuli zao Kasera huko Deep Sea, lakini uvamizi unakwenda pale weka lock up, na hatimaye sasa wakisha kwa lock up, usafiri wa kuwapeleka pale kwenye huduma inakuwa ni changamoto. Na huduma, kwa mfano huduma methadone ni dawa ambayo inatakiwa haikatishwi, inatakiwa mtu apatiwe kila siku kila siku mpaka daktari atakapoona mtu amerecover. Kwa hiyo hizo barriers hizo ndo zinapelekea sasa wakati mwingine watumiaji wa hizi dawa kurudi tena huku nyuma.
Kwa takwimu za hospitali yetu ya rufaa pale kwenye kliniki MAT, tuna mpaka mwezi wa 6 tarehe 30 tunapofunga mwaka tulikuwa tuna watu 902. Hapo katika 902 watu 20 tu ni wanawake, wengine wote ni wanaume. Lakini hao ina maana wamefanyiwa ushauri nasihi na huduma zile za mwanzo mpaka wameamua na wamekubaliana kuingia kwenye matibabu ya kutumia methadone. Lakini pia tuna nyumba za kutunzia watu. Lakini tunafikiri tunahitaji huduma kwa sababu japo tunafanya huduma hizo na tunaona bado matumizi yanatambaa. Kwa mwanzo tulikuwa tunaongelea Tanga, Muheza, Pangani na Mkinga. Lakini kwa sasa hivi hadi Korogwe, hadi Handeni. Ukienda pale Mombo utakuta watu wengi sana wanatumia madawa ya kulevya na hamna huduma yoyote wanayofahamu. Katika kutoa elimu, sisi kama mashirika tunatakiwa kufanyaje? Kwanza kuelimisha ile community ya wale watu pale kwamba lile ni tatizo na ule ni ugonjwa, tunahitaji huduma. Sasa mtu anakuwa anaumwa muda mrefu, yani ukitumia methadone ni unaumwa kama vile unatumiaga heroin, utakuwa tu ni unalala barabarani. Na ndio maana ukipita mitaa ya Tanga huku barabara za ng'ambo unakuta watu always kama wanasinzia sinzia, kama wanalalalala, ina maana wako kwenye matibabu. Kwa hiyo pia mtu anapokuwa kwenye matibabu tuwe na uvumilivu wa kusubiri ili aweze kupata uponyaji. Kwenye masuala ya madawa kulevya kuna mambo mengi na lakini kwenye jamii tunatakiwa tuyajue na tuweze kuwasaidia, kwa sababu ndio jamii yetu huku tulipo, na tunaona kwamba changamoto kuongezeka kuna inazidi, yani ongezeko la matumizi linazidi. Ukiangalia kwenye takwimu, mkoa wa Tanga ndio wa kwanza unaoongoza kwa kuingiza madawa ya kulevya.